Kwamba Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imefanya mikutano ya amani katika kaunti ya Garissa, na tume hiyo imetoa onyo kali kwa watu wanaosambaza propaganda na matamshi ya chuki kwenye mitandao ya kijamii, ikisisitiza kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Na katikati ya jitihada za kukutanisha tu makabila hayo mawili, wito wa utulivu pia umetolewa. Tumpate Yusuf Mahat Abdi na taarifa hiyo.
Katika mkutano wa jana, NCIC imesema kwamba chanzo kikuu cha mzozo baina ya makabila mawili Garissa ni ardhi.
We are told so surprisingly that the last time land allocation was properly legally done is in the 1980s. And you can imagine how serious it is that people are allocating themselves land and they don't have any legal document to the land they are allocating themselves. So the cartels that are causing all this havoc must be dealt with at the end of the day. So I think it's a whole spectrum of so many stakeholders who should come together to solve this issue.
Tume ya NCIC hata hivyo imeahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wale wanaosambaza matamshi ya chuki katika majukwaa ya mitandao ya kijamii.
Pata hizo nasema ziko, tutumie sisi, tutaongea na hizi kampuni na mitandao za kijamii, watakuwa na pull down, alafu sisi tuendelee na mapelelezi na tushika hawa watu, both bloggers ndio hawa proxies, unajua hawa wanatumiwa pia.
Mkutano mbadala ulioanza Jumatatu umekamilika na ilikuwa inalenga kuleta pamoja jamii mbili kinzani ili kutafuta suluhu na kuiwasilisha mbele ya kamati ya usalama ya kaunti hapo leo. Kwa upande mwingine, idara ya uchunguzi wa jinai DCI iliwakamata watu watano kuhusiana na mauaji hayo. NCIC pia inasema imepokea ripoti zinazoonyesha kwamba watu kutoka nje ya nchi wanatoa msaada wa kifedha kwa wahusika.
We are aware of people even sending money from international quotas, I mean from other countries, to fund this problem. We are aware of all these things.
Macho yote yameelekezwa kwa mkutano wa leo unaotarajiwa kuleta suluhu ya amani ya kudumu. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.